Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I also create awareness on human trafficking. And today I have a case of one of our sister anaitwa Mwanaasha Mohamed Rupusu. Alipelekwa Saudi Arabia na agency inaitwa Ntrele Africa Limited ya Kenya, imesimamiwa na Rashid ambaye ni agent wake. Ofisi ambayo ilimpokea Saudi Arabia inaitwa Alenjas Alasra Recruitment Office. Huwa nikiona mfanyikazi akipigwa nasikia vibaya sana. So huyu ndio Mwanaasha Mohamed ako hapa nyuma. Ukiona huyu msichana, huu ni mkono wake alipigwa na bosi wake, alipigwa mkono mpaka ikavunjwa. Juu yake ni mti alikuwa anampiga nayo. Hiyo inakaa mti refu sana. Na hiyo ni ile mti imekatika kutoka kwa brush. So huyu mwanaume amefanya huyu msichana kama drum. Akianza kumtandika huwa anaitanga familia yake yote wanamsurround. Yaani wanachia vile anapigwa. Of which we are not going to keep quiet. We have to make this world a better place for all maids. As much as mtu anakufanyia kazi, unampiga kama drum, unamzoesha kupigwa, watu wetu wanapigwa na mwisho wanamaliza kufa. Kila binadamu ana haki ya kuishi. Huyu msichana ofisi yake it's not cooperative. Ofisi ya Saudi Arabia, ofisi ya Kenya, when you find that your client anapigwa design hii, sijui watu wanatoanga, unakuanga na amani aje kama mtu wako anapigwa hivi hadi wakati mpaka kuna evidence. So I've managed to get the number of the boss mwenye alikuwa anampiga hivyo. Niko na namba ya hizi agency zote, niko na namba ya Ntrele African, niko na namba ya huyo Rashid agent, niko na namba ya Alenjas, hii ofisi ya Saudi Arabia. I'm going to share these numbers on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. We do a rescue mission for this lady. Huyu msichana anafaa arudishwe tu nyumbani roho safi. Hatutakubali wasichana wetu wanapigwa. Wakati mtu ako na sauti anaweza kujiongelelea, afadhali asaidiwe sasa hiyo ako na sauti kabla hajazimwa. Akizimwa hakuna mtu huwa anaweza kutuelezea what happened, na lazima tusimame na watu wetu, because hauwezi chapa mfanyikazi mwenye anakufanyia kazi design kama hii na una expect aendelee kukufanyia. Kuna bosses wabaya na kuna bosses wazuri, lakini huyu ni kama alikuwa na bahati mbaya. Yeye sasa sitaki azoe kupigwa, hapana. Hata wewe najua kama umekaa na umeona hiyo mkono imepigwa, unapigwa na muti, na ile mti iko pale juu, so hiyo mti imewekwa kwa store ati ni yake ya kichapo. Aje sasa? Alikuwa anataka mfanyikazi ama alikuwa anataka drum? Ndio tunataka kujua. Tunataka kujua kama alikuwa anataka drum ama alikuwa anataka mfanyikazi. Na wasichana wetu huwa wanapigwa, wamama wetu wanapigwa sana na hao mabosses. Na mtu anaweza kuwa na sira yake akuja akakumwagia sira. Lakini hatuendi kukubali hivyo. Tusimame na Mwanaasha Mohamed apate justice, aweze kurudi nyumbani. Anaweza kuanzia anywhere. Mungu anaweza kufungua milango. Sijafurahisha vile huyu msichana amepigwa. Na hatutaki kuzoesha bosses. Akikupiga tena unakuwa comfortable, unaendelea kufanya kazi. Mtu akikupiga akurudishe kwa ofisi, achukue ule mtu mwenye, aende achukue maid mwenye ni wa kupiga. Wewe ni wa kuchapa kazi. So we are not going to keep quiet, guys. Tujaribu tuone kama tumerescue msichana. Our God has never disappointed us. Mwanaasha is going to be rescued. That is my hope. I'm very optimistic on that. So tujaribu tuone kama tunaweza kumsaidia. Unaweza kupata namba za hao ma agents. Nitazishare kwa Facebook page yangu, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. If you're not on Facebook, you can find them in my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm going to pin them so that tuone that we have made this world a better place for everyone. Everybody deserves to work in a conducive environment. Hapana, this is unacceptable. Usikubali kuumizwa hivi. Mwanaume anaita familia yake akianza kukupiga, they cheer up.
Kwani wanamuumiza, wanapiga nini, monkey ama nini? Mtu anaanza kukutandika, anaita familia yake, wanakusurround, they cheer up, wanacheka vile unapigwa. Inaumiza sana. It really hurts.